Cheka tu Street.
Kimbi.
Mimi niwaambie ni wazi. Katika hii nchi ya Tanzania, kama alivyosema mkuu wa wilaya Nikki wa Pili, kuna vijana wengi wametengeneza fursa.
Ndio.
Kama yeye alivyoimba sitaki kuajiriwa na kila kitu. Baadaye nitakuuliza hilo swali, utaki kuajiriwa na sasa hivi naona upo ndani ya ajira. Itabidi utuambie kama je ulikuwa ni upotoshaji. Lakini kuna vijana wengi wamejiajiri wenyewe, akiwemo kijana mmoja anaitwa Dalali Mwanamke.
Dalali Mwanamke.
Mwanamke
Huyu Dalali Mwanamke ni alianza kwa vyumba, pangisha vyumba na nini, mivurugano, anakula ile 20, unajua ile
Ndio.
ya kwenda kuangalia nyumba
ya mguu, 20 ya mguu au sio bwana? Lakini akatengeneza uaminifu, watu wakamwamini. Sasa hivi imekuwa ni kampuni kubwa ambayo inaitwa Dalali Mwanamke
Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited.
Mwanamke Real Estate Company Limited.
Limited, ambao sasa wao wameanzisha mradi mpya wa viwanja ambavyo vipo Kigamboni Golani, ni Kimbiji tunasema.
Mtaa wa Golani.
Ndio sema mtaa wa Golani,
Mtaa wa Golani.
Yes.
Kimbiji, mtaa wa Golani, ambapo kuna viwanja vimeshapimwa, au sio bwana?
Kimbiji, mtaa wa Golani.
Tunasema square meter 400,
Square mita
400.
400.
400.
au sio bwana, ambavyo viko eneo ambalo lina kila huduma za kijamii.
Mipango mji,
Yaani shughuli za kibinadamu zinaendelea.
Kwa mfano masoko yako hapo karibu,
hospitali,
hospitali iko hapo pua na mdomo, mashule yako pua na mdomo,
mashule
Umo umo.
maji, umeme, kila kitu kipo maeneo hayo hayo ambayo ameanzisha mradi wa viwanja ambavyo viko Kimbiji, mtaa wa Golani.
Ndio.
Lakini viwanja vinauzwa bei ya chini ambao wewe kimtu wa kawaida unaweza ukaona natapeliwa, lakini kwa sababu ni dalali mwanamke na ameshatengeneza uaminifu mkubwa na tunamwamini katika biashara zake, kiwanja kimoja kinauzwa 1,800,000
Ndio.
tu
tu,
Square mita 400.
400.
square mita 400, ambapo hapo zamani, yes, Dar es Salaam ilikuwa ukiambiwa kuhusu kiwanja unaona unaambiwa kitu cha ajabu, au sio bwana?
Eneo hilo pati. Pati.
Lakini dalali mwanamke anakuambia kujenga ushindwe wewe,
Ndio.
Wewe.
Wewe
ushindwe wewe mwenyewe, kwa sababu kwa shilingi 1,800,000 unaweza kupata kiwanja. Na pia kingine, kuna watu wanataka bana, mimi siwezi kununua kiwanja mpaka nione.
Ndio.
Tunasema kusadiki kwa Toma, au sio bana? Ameweka mfumo, ameweka system ya watu kuweza kwenda kutembelea, kwenda kuona hivyo viwanja. Kwa siku hizi za weekdays za kawaida unapiga simu siku moja kabla, tutawatajia namba ya simu hapa.
Ndio. Ndio.
Unapiga simu, unapewa utaratibu, kesho yake unaenda unachukuliwa na mtu chawa wako mmoja anakupeleka mpaka huko kwenye
Kwenye viwanja.
kwenye basi
viwanja, unaona, unashuhudia kila kitu, kwa sababu ofisi yake dalali mwanamke iko hapo Makumbusho
Kimbiji.
Makumbusho, yes,
Basi
bus
bus stand.
stand.
Tenda.
stand, umeona bana. Lakini ambacho naweza nikawasisitiza jamani, kiwanja ni 1,800,000, ni cash. Mtu hiyo hiyo 1,800,000 mtu anataka aanze kuzebeza tena.
Hakuna
Adundulize, hakuna kudunduliza.
Unajua bana, sikiza, hakuna kudunduliza. Wewe lipa cash, chukua kiwanja chako, ndani ya siku chache chukua hati, endelea na maisha yako.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
kingine Adela, kabla hujatoka, ni kwamba upo utaratibu pia wa kuipata ramani hata kabla
Yeah.
Hujaenda, yes.
haujaenda.
Yes.
Kwa mheshimiwa najua ndo mipango hii tunaizungumza. Ndo haya mambo, ndo maisha haya.
Yeah.
Kwamba ipo, unaweza ukatumia ramani kwa njia ya mitandao yetu siku hizi, unatazama na unaona kabisa maeneo haya tayari yameshauzwa, eneo hili hapo labda umelipenda hapa, ili siku ukienda ofisini au ukifika site unaonyesha hii ni hapa, hapa ni hapa, hapa. Inakuwa rahisi kwa mtu kuna
Lakini pia ana utaratibu wa siku sasa za
za weekend.
Za weekend.
weekend, Jumamosi, Jumapili ni muda wa kusali. Unaona ni mtu wa Mungu. Umeona kudali mwanamke akili zake.
Kwa hiyo wale ambao hawapati nafasi katika siku za katikati ya siku za kawaida, kwa hiyo Jumamosi, na Jumamosi ndo timu kubwa inaondoka,
Wanakuwa kwa kazini. Yes.
Of course.
ambao sisi mgahawa tunaondoka Jumamosi ya wiki hii hapa.
Yes.
Yes, ya
Kwa kifupi mheshimiwa, tuna viwanja.
Yes.
tumepewa viwanja kila mfanyakazi anayeshughulika na Wasafi.
Humu ndani unaona watu wote humu ni wakazi wenye Viwanja na tunaenda Jumamosi kama utapata
Yes.
Muhimu sana.
time tunaweza tuka
Yeah, tunakukaribisha uende.
Yeah. Sasa ili
Inshallah.
hata kama mwakilishi.
Sawa.
uungane na mgahawa kuishi Kigamboni, mtaa wa Kimbiji ni rahisi sana. Wapigie DalaliMwanamke kupitia 0718
0718
0718
93
93
93 64.
64 16.
64 16.
93
Yes, hii namba unaweza kuitumia kuomba mradi wa kutumia kwenye simu, uangalie kabisa, lakini pia kwa ajili ya kuzungumza na kupanga siku za kwenda kutembelea mradi. Pia unaweza kuwatembelea kupitia Instagram ambayo ni DalaliMwanamke au Instagram ya project ambayo ni DalaliMwanamke_project.
Yes.
Hiyo DalaliMwanamke
Anaitwa Dalali Mwanamke.
Mke
usitenganishe.
Asiweke underscore wala nini, waunganishe.
Dalali mwanamke.
DalaliMwanamke hivyo hivyo kama inavyotamkika.
Yes, that is good. Kwa hiyo
Tuko na